Habari kubwa mchana huu hapa tunaambia kwamba shambulio la Israeli dhidi ya shule ya Umoja wa Mataifa huko Gaza limeua takribani watu 27. Shambulio la anga la Israeli dhidi ya shule ya Umoja wa Mataifa iliyojaa mamia ya watu waliokimbia makazi yao katika vita vya Gaza limeua zaidi ya watu 27, wakazi katika maeneo hayo wamesema. Jeshi la Israeli limesema kwamba limefanya mashambulizi katika shule ya Umoja wa Mataifa iliyokuwa na kiwanja cha Hamasi. Waandishi wa habari wa eneo hilo wameliambia BBC kwamba ndege ya kivita ya Israeli ilirusha makombora mawili kwenye madarasa ya ghorofa ya juu zaidi ya shule katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat. Ofisi ya vyombo vya habari vya Hamasi imesema takribani watu 27 wameuawa na kushutumu Israeli kufanya mauaji ya kutisha zaidi. Wanasema magari ya wagonjwa na timu ya uokoaji zimekuwa zikiwakimbiza majeruhi pamoja na maiti katika hospitali iliyo karibu. Picha kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha madarasa yaliyoharibiwa na maiti zikiwa zimefunikwa kwa sanda kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Sasa vita vimetosha, tumefurumushwa mara kadhaa, waliua watoto wetu walipokuwa wamelala. Mwanamke aliyejeruhiwa katika shambulio hilo alipiga mayowe akisema hivyo kwenye video moja. Ismail Halishabata, mkurugenzi wa ofisi ya vyombo vya habari vya Hamasi, alikanusha madai ya Israeli kwamba shule ya Umoja wa Mataifa imeficha kituo cha kamandi cha Hamasi. Operesheni hiyo inafanyika kwa simulizi za uongo kuhalalisha uhalifu wa kikatili uliofanywa dhidi ya watu kadhaa waliokimbia makazi yao, aliambia Reuters. Jeshi la ulinzi la Israeli IDF limesema ndege zilifanya mashambulizi ndio na ni mashambulizi sahihi kwenye boma la Hamasi lililowekwa ndani ya shule za UNRWA katika maeneo ya Nuseirat. Na wakati huo huo, jeshi la Israeli limesema kwamba liko tayari kwa operesheni kali kwenye mpaka wa Lebanon, huku mvutano ukiongezeka pamoja na Hezbollah. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kwamba vikosi vyake vya ulinzi viko tayari kuanzisha majibu yenye nguvu sana kwenye mpaka wa Lebanon. Wanasema lengo la operesheni hii ambayo inaweza kutokea wakati wowote kuanzia sasa vikiendelea, anakuambia itakuwa ni kundi la wanamgambo wa Hezbollah ndio litakumbana na kasheshe hiyo katika ardhi ya Lebanon, ambayo katika siku za hivi karibuni imezidisha mashambulizi zaidi katika maeneo ya Israeli pamoja na mapigano na jeshi la ulinzi la IDF. Yeyote anayefikiri kwamba anaweza kuthubutu na hata kutana na hatua ambayo hata isahau, Netanyahu alisema wakati akitembelea eneo moja la Kishona, moja ya mji wa Israeli karibu na mpaka ambapo mashambulizi ya makombora ya drone yametokea. Hezbollah, jumuiya yenye nguvu ya Kiislamu inayoungwa mkono na Irani yenye makao yake makuu katika mji wa Beruti, imedai kuhusika na mashambulizi hayo. Pia mpenzi mtazamaji, tunaambiwa waandamanaji wameandamana na bendera za Israeli kule Jerusalemu. Wanasema maelfu ya Waisraeli wameshiriki katika maandamano ya bendera siku ya jana jioni ambayo yalianza kutoka Yerusalemu magharibi kupitia lango la Damascus hadi kituo cha kawaida ukuta wa kuombeleza Jerusalemu. Hapo awali polisi wa Israeli walikuwa wametangaza kukamatwa kwa washukiwa watano baada ya kuwashambulia waandishi wa habari katika mji mkongwe wa Jerusalemu kabla ya maandamano ya bendera ambayo yanaadhimisha miaka 57 ya udhibiti wa Israeli upande wa mashariki mwa mji wa Jerusalemu katika kile kinachojulikana kwao kama ni siku ya Jerusalemu. Vikosi vya polisi vya Israeli vimetumwa tangu siku ya Jumatano asubuhi huko Jerusalemu mashariki inayokaliwa kwa mabavu kwa ajili ya maandalizi ya maandamano ya kila mwaka yanayofanywa na wanaharakati wa Kiyahudi ambayo anakwambia yanawadia huku kukiwa na mvutano mkali tangu miezi 8 ya vita huko Gaza. Polisi wa Israeli walitangaza kwamba watawaruhusu washirika katika maandamano ya bendera kupita katika jiji lake la Yerusalemu Mashariki inayokaliwa na watalindwa na zaidi ya maafisa askari karibia 3,000. Gazeti la Israeli la Haaretz limesema kuwa mmoja wa wanahabari wake alishambuliwa alipokuwa akiripoti maandamano hayo pamoja na waandishi wengine wa habari. Gazeti hilo limeeleza kuwa vijana wa Kiyahudi wa mlengo wa kulia walimwangusha chini mwandishi wake na kumpiga mateke, walimshambulia.
Huku maelfu ya wazalendo wa Israeli wakianza kuandamana katika jiji la kale wakipeperusha bendera za Israeli. Mpenzi mtazamaji, pia tunaambiwa kwamba shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia usalama wa nyuklia limehimiza Irani kutoa ushirikiano. Shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia usalama wa nyuklia limepitisha azimio la kuitaka Irani kushirikiana kwa haraka na kutengua uamuzi wake wa kuzuia baadhi ya wakaguzi wake. Kuna wasiwasi kuwa Irani inajaribu kutengeneza silaha za nyuklia, tuhuma hizo ambazo Irani imekanusha. Azimio hilo lililoandaliwa na Uingereza, Ufaransa pamoja na Ujerumani lililopitishwa na Baraza la Mataifa 35 lilipigwa kura chini ya 20, huku China pamoja na Urusi pekee zikipiga kura hiyo. Anakuambia mataifa 10 pamoja na mawili yalijizuia na nchi moja haikushiriki kabisa kura hiyo. Irani iliuita uamuzi huo ni haraka na usio na busara, televisheni ya taifa ya Irani iliripoti. Azimio hilo lilipopitishwa katika mkutano wa robo mwaka mjini Geneva lilisema Irani lazima itoe ushirikiano tena wa haraka, kikamilifu na bila utata. Pia ilisema Teherani inapaswa kujibu maswali ya muda mrefu kuhusu athari za urani zinazopatikana katika maeneo mawili huko na kuruhusu baadhi ya wakaguzi wenye uzoefu mkubwa na shirika hilo kurudi nchini humo. Irani sasa inarutubisha uranium hadi asilimia 60, karibu na asilimia 90 inayohitajika kwa daraja la silaha, wakati inaelezea kwamba ukusanyaji wa hifadhi kubwa uranium kulingana na IAEA. Hatua hiyo inalenga kuongeza shinikizo la kidiplomasia kwa Irani. Na kule nchini Ufaransa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba polisi nchini Ufaransa wamemkamata mwanaume mwenye umri wa miaka 26 raia wa Urusi na Ukraini kwa tuhuma za kujaribu kutengeneza vilipuzi na kupanga kitendo cha vurugu. Mwanaume huyo aliungua baada ya mlipuko kutokea siku ya jana katika chumba cha hoteli karibu na uwanja wa ndege mjini Paris. Wachunguzi walipata ushahidi wa vifaa vilivyokusudiwa kutumiwa kutengeneza bomu kwenye chumba chake. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa kimataifa na kupambana na ugaidi alisema. Bunduki pamoja na pasipoti za uongo pia zilipatikana kulingana na ripoti za vyombo vya habari. Waendesha mashtaka dhidi ya ugaidi wameanzisha uchunguzi. Wanashirikiana na shirika la kijasusi la ndani la Ufaransa, chanzo kiliambia shirika la habari la Reuters. Mtuhumiwa huyo kwa sasa anahojiwa hospitalini baada ya kutibiwa majeraha ya moto na kisha kukamatwa. Anaripotiwa kuwa anazungumza lugha ya Kirusi kutoka katika eneo la Donbas mashariki mwa Ukraini ambalo kwa sasa linakaliwa na Urusi. Na nchini Myanmar tunaambiwa kwamba takribani watu 50 wameuawa na wanajeshi wa Myanmar katika uvamizi dhidi ya kijiji kimoja katika jimbo la Karenni wiki iliyopita, wanasema wakazi katika eneo hilo. Wanasema walishuhudia na waliambia BBC kuwa kijiji hicho kilikumbwa na ugaidi wa siku 2.5 huku wanajeshi wakiwafunga macho na kuwapiga na kuwamwagia mafuta ya petroli yenye moto kwenye ngozi zao na kuwalazimisha baadhi yao kunywa mikojo yao. Walikuwa wakitafuta wafuasi wa jeshi la Arakan, yani AA, ambalo limekuwa ni mojawapo ya majeshi yenye ufanisi zaidi katika mapigano ya kikabila nchini humo. Watu 51 wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 70 waliteswa kikatili na kuuawa. Serikali ya Umoja ya Kitaifa inayowakilisha serikali ya kiraia iliyoondolewa madarakani imesema katika taarifa yake kwamba AA ilikadiria idadi ya vifo kuwa ni zaidi ya watu 70. Baraza tawala la kijeshi au junta limekanusha tuhuma hizo ambazo zingekuwa ni moja ya ukatili mbaya zaidi kufanywa katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya miaka 3 vya Myanmar. Katika muda wa miezi 6 tu, AA imefika katika sehemu kubwa ya jimbo la Karenni na kulazimisha wanajeshi kuendelea kujisalimisha, ikihitimisha usitishaji wa mapigano na jeshi mwaka jana na kujiunga na waasi wa kikabila katika maeneo mengine ya nchi hiyo katika operesheni ya pamoja iliyolenga kupindua jeshi ambalo lilichukua mamlaka mnamo Februari 2021. Niliona kwa macho yangu mume wangu akichukuliwa na gari la kijeshi, mwanangu alitenganishwa na sisi sote, sijui alipo sasa, sijui mwanangu pamoja na mume wangu wapo hai au wamefariki dunia, mwanamke huyo aliliambia shirika la BBC.